Mheshimiwa Kubenea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nikushukuru kwamba umenipa nafasi ya kuchangia hoja hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Simbachawene tuko kamati moja ya Katiba na Sheria. Anajua jinsi gani serikali ilivyoshindwa kupeleka fedha za maendeleo katika wizara nyingine, na ofisi ya makamu wa rais iliyolazimishwa kuhamia Dodoma ilivyopewa fedha nyingi sana kinyume zaidi ya bajeti iliyoomba. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwa sababu mipango ya kuhamia Dodoma, mipango ya kuufanya Dodoma uwe mji mkuu haikuandaliwa. Tumekurupuka bila kuwa na vigezo, tumekurupuka bila kuwa na takwimu, na tunafanya mambo haya kama vile nchi hii inakufa kesho. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna suala la kuufanya Dodoma kuwa mji mkuu ambao ndio hoja ya Mheshimiwa Simbachawene. Mji mkuu umetangazwa kabla ya sheria kuja bungeni. Jiji limetangazwa bila sheria kuja bungeni. Sasa tunatangaza jiji halafu ndio tunaleta sheria. Halafu tunapongezana hapa. Tunatangaza makao makuu ya nchi Dodoma wakati jiji la Dodoma halijawa na sheria ya kufanya Dodoma kuwa jiji. Alikuwa anakuja kuhamia kijijini, haji kuhamia kwenye jiji. Hakuna sheria. Sasa wazo ni zuri na hakuna anayelipinga, lakini ni lazima tufuate taratibu. Kuna majiji nchi hii yametimiza vigezo vyote vya kuwa jiji. Mkoa wa Kilimanjaro, manispaa ya Moshi imetimiza vigezo vyote vya kuwa jiji, lakini rais amekataa Moshi kuwa jiji. Na Simbachawene unajua, pengine kwa sababu amesema watu wa kaskazini wasimame kwanza, maendeleo yaende mikoa mengine. Yawezekana amekataa Moshi kwa sababu watu wa kaskazini wasimame kwanza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa.
Taarifa.
Naomba nimpe taarifa mzungumzaji pale anaposema kwamba Mheshimiwa Rais amekataa Moshi isiwe jiji, analipotosha Bunge. Kilichofanyika, Mheshimiwa Rais alipokwenda pale, walisimama wadau wa Moshi wakasema hatujashirikishwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akaagiza mchakato uweze kurudiwa.
Kubenea, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni bahati mbaya sana kwamba mtu aliyesimama wala hajui historia. Wadau wakubwa wa Moshi ni baraza la madiwani. Halmashauri ya manispaa ya Moshi kupitia baraza la madiwani na meya wao Jafari Michael ambaye leo ni mbunge wa Moshi mjini walipitisha azimio la Moshi kuwa jiji. Vikao vya RCC vyote viliamua Moshi iwe jiji. Anazungumza nini? Nimemsamehe kwa sababu hajui. Mheshimiwa Mwenyekiti, maamuzi ya kukurupuka. Tunapozungumza hivi leo tunataka Dodoma iwe jiji. Tumeomba msaada wa kujenga uwanja wa mpira kutoka Morocco ili kuifanya Dodoma iwe na hadhi ya jiji. Madhara yake ni nini? Madhara yake, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba Morocco, msimamo wa CCM hawa na serikali hii kwa miaka yote tokea baba wa taifa, tunatambua Sahara Magharibi. Leo tumekwenda
Mheshimiwa, nenda kwenye hoja iliyokuwa mezani.
ndio hii Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nenda kwenye hoja ambayo iko mezani. Mheshimiwa Kubenea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Dodoma hii watumishi wa umma wameletwa Dodoma, wake zao ndoa zimevunjika, waume wako Dar es Salaam, wake wako Dodoma, wake wako Dar es Salaam, waume wako Dodoma, ndoa zimevunjika.
Taarifa.
Watu wameshindwa kuhama na wake zao na familia zao.
Taarifa.
Mtu amebakisha miaka 4, leo analazimishwa aje Dodoma kabla ya kustafu.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Imekuwa shida.
Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa, muda wetu ni mdogo sana, eh? Mheshimiwa, kaa chini.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mwenyekiti huyu amesimama au amekaa?
Endelea, dakika yako baki moja tu.
Nini wewe Halima wewe? Nini?
Basi.
Mheshimiwa Amina, kaa. Mheshimiwa Kubenea, endelea.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, Dodoma ambayo inatangazwa mji, Dodoma ambayo inatangazwa makao makuu ya nchi, haiwezi kuunganisha na nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Leo kutoka Rwanda, waziri akitaka kufanya miadi ya waziri mkuu hapa Rwanda, hapa Dodoma, akitokea Rwanda hawezi kufika kwa haraka kuliko akifika Dar es Salaam. Hakuna connection kati ya mkoa wa Dodoma na mikoa mingine kwa usafiri wa haraka wa anga. Sasa mnataka Dodoma iwe mji, Dodoma iwe mji makao makuu. Hakuna international school hapa za kusoma watoto wa mabalozi. Dodoma haijawa tayari, na ninyi mnajua kwamba wapo watu waliofanya research wakasema baada ya miaka 10 ijayo, kwa kutenga shilingi trilioni 4 kwa kila mwaka kwa muda wa miaka 10.
Asante. Mheshimiwa Kubenea, muda wako umekwisha. Muda wako umekwisha. Muda wako umekwisha. Na kuhusu miundombinu, Bunge la Afrika Mashariki limekaa Dodoma, wabunge wametoka maeneo yote wamekuja Dodoma. Uwanja wa ndege wa Dodoma unachukua mpaka Boeing 757. Uwanja unatumika usiku na mchana. Uwanja umesadifika katika masuala ya anga ya usalama. Kaa chini.